Nashukuru na mimi kupata nafasi hii leo ili niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Spika, kutokana na afya yangu leo nilipenda nichangie kwa maandishi, lakini wakati nimepata nafasi hii naomba nichangie machache, lakini na waraka nimeshauandaa nitaupeleka kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimpongeze Waziri wa Fedha, manaibu waziri kwa hotuba hii nzuri ambayo wametuletea kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, lakini pia Waziri wa Mipango napenda nimpongeze sana. Na mimi nianze, Mheshimiwa Spika, kama walivyotangulia kusema wenzangu kwamba mafuta, Mheshimiwa Spika, kwa kweli mafuta yakipanda kila kitu kinapanda. Hili ni jambo ambalo halipingiki, ni jambo lililo wazi. Mheshimiwa Spika, ni lazima tuangalie kwenye mafuta. Wanaoumia ni watumiaji wa mwisho, wanaoumia ni wananchi. Mheshimiwa Spika, mimi nampenda sana dada yangu hapo Waziri wa Fedha, lakini kwenye suala la mafuta siko pamoja naye na wala simuungi mkono kwenye suala hili la mafuta. Naomba sana aliondoe kabisa. Wananchi, maisha yamepanda, dola imepanda, iko juu, kila kitu kimepanda, na leo tunaongezea mzigo huu wa mafuta. Mheshimiwa Spika, hili haliwezekani. Lakini Mheshimiwa Spika, jengine mimi niende kwenye suala zima, na hili ndio ambalo nimeliandikia kwa upeo mkubwa sana na nimelifanyia utafiti mkubwa sana kwenye suala la kuajiri na kupandisha mishahara na vyeo kwa ajili ya wahasibu. Mheshimiwa Spika, niliwahi kukaa na dada yangu Sada hapa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikamweleza kwamba suala hili la upandishaji wa vyeo kwa wahasibu wa Wizara ya Fedha wanafaidika, lakini wahasibu wa wizara nyingine zote wananyanyasika, Mheshimiwa Spika, kwa kupandishwa vyeo, lakini pia kuangalia mishahara yao. Ukiangalia leo kama ataajiriwa mhasibu wa diploma, basi anafanana mshahara wake na yule ambaye ameajiriwa tangu miaka 15 iliyopita, ambaye hana diploma lakini ana digrii, mshahara wake unafanana. Huu Mheshimiwa Spika, ni unyanyasaji. Ni unyanyasaji mkubwa. Mimi najua wahasibu wote wako chini ya Wizara ya Fedha, ni lazima waangaliwe kwa makini maslahi yao, lakini na upandishwaji vyeo. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu alionao mhasibu ambaye ana digrii ukamlinganisha mshahara wake na wa diploma, haiwezekani. Lakini pia wana kigezo wanachokitumia mpaka uwe na CPA ndio upandishwe cheo. Pia Mheshimiwa Spika, mimi naomba mipango yao hii waiangalie kwa makini, lakini pia nimewaandikia kwa makini na mimi kwenye pepa yangu hii, na Waziri wa Fedha atakapokuja lazima atupe majibu ya kina, kwa sababu kuna unyanyasaji mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na wafanyakazi hawa ni wengi wanaonyanyasika na wanaodhulumiwa kwenye maslahi yao. Lakini nasema hivi, nikiangalia wale walio vijijini wanazidi kunyanyasika, lakini hata wahasibu ambao wako ofisi ya Bunge. Mheshimiwa Spika, mimi nina mfano tosha. Tulikuwa na mhudumu wa Bunge ndani ya Bunge, baadaye akajiendeleza akapata nafasi ya uhasibu. Mimi nimeingia miaka 15, miaka 14 iliyopita ndani ya Bunge, anapata sawa sawa na wale wahasibu ambao nimewakuta. Hii sio sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni lazima eneo hili liangaliwe kwa kina, tena kwa kina kikubwa. Mheshimiwa Spika, lakini pia Niseme kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya laki, natembea halmashauri zote. Ni kweli kabisa kuna miradi mingi sana imeanzishwa, lakini tunashindwa kuimalizia. Ni lazima tuwe na miradi michache lakini ambayo tunaweza kuitekeleza kwa umakini mkubwa miradi hiyo, Mheshimiwa Spika.